Jua naweza unajua chenye naweza
Eh, naweza enda
Usininyonge.
kufanyia saa hii.
Usininyonge.
Sitakuwa nahangaika. Hapo mimi naweza hadi nikakunyonga. Mtoto ako wapi?
Pole, pole, pole. Nitakueleza. Nitakueleza.
Anahangaika hapa kuchomeka na jua kwa barabara alafu wewe
Wewe unanigonga aje wewe? Unanigonga kwa nini? Unanigonga kwa nini wewe?
acha malize.
unaweza kupea ukae na yeye siku mbili, lakini sie tuishi na yeye.
Na nimekuambia ukiendelea na hii drama utaona chenye
Hapana.
Justo akakuuliza
nitakufanyia. Songa hapo usome message.
mtoto ni wangu ama ni wako?
Hata huyu mtoto anakufanana na wewe, unaweza amini vitu kaa hizo?
Songa, shida yako ni nini? Ndio nasema wacha asome message amalize, sitaki kupingana na wewe.
Hapana.
Nani, soma hiyo message umalize.
Akakwambia wewe ukamwambia uoleke na mtoto wangu, uoleke na mtoto wangu kwa huyo jamaa
Ah, wewe leta hiyo. Mimi hizi vitu hata sitaki. Hebu tuende tuache hapa.
Wakati wanasoma simu
wako,
Mimi sitaki hizi vitu.
yangu, soma message umalize.
kwa huyo jamaa wako wa kitambi ya umaskini na suti ya pesa 8. Wewe ukamwambia just stop kusema ukweli, mimi nakupenda.
Ni kunishida.
Wacha niongee, wacha niongee. Mtoto nasikia aje kuhusu huyu mtoto? Nataka nijue saa hii huyu mtoto ni damu yangu ama ni damu ya huyo mtu nasikia. Juu unanibeba ufala sana.
Mtoto ni wako. Si mnajua mnafanana na mtoto.
Na
Wacha maneno mingi, si unajua mtoto ni wako.
unajua.
Ah, siwezi kubali. Mmeona venye huyo mwanaume amenidharau. Amenidharau sana. Mwanaume kwani ni nini hiyo amekupelekea kwenu anakufinya hivi, anakufinya shingo hivi. Na angeniua tufight hivyo venye tulifight.
Aya, so sahi tukiongea hivi, mtoto ako wapi?
Mtoto ako na mamangu.
Gani?
Sasa unajua juu hiyo kitu ni umerekod, si umerekod ina naweza wafunga nayo. Sasa nataka umpigie simu.
Sasa
Kama atanilipua, aniripue.
wacha sikiza, sikiza, nishike kwa heshima tafadhali.
Umesikia? Ah, sikusiki kwa heshima. Unajua hata wewe umenidharau sana na hizi show zako.
Marcus, hebu kuja ushike huyu mwanamke huyu.
Hizi.
Hey guys, welcome to Kito Smart KE TV. I really appreciate that I see you. I love my fan. Mko aje? Mko vipi? Na mko namna gani? Mimi nashukuru kwa muda huu sasa ndo tumekuja na mimi niliambia madamu vizuri kuwa mpole utakuja nikusaidie. Akaniambia yeye mimi ni mjinga. So we are here now. Madam, imekuwa tu hata hatujamaliza 2 hours. Akapiga simu ati kimeumana. Sasa mimi nataka tu madam, nilikwambia kuwa mpole, sasa umesema huwezi ingia kwa nyumba kimeumana, si ndio?
Sasa nimekupigia simu kwa sababu mwanaume amesema ati
Ati usiende wapi? Usiende kwa nyumba.
nisiende na hiyo nyumba tumeitafuta na yeye, pesa yenye inalipanga hiyo nyumba tunatafuta na yeye.
Mnatafuta na yeye aje?
Sasa nataka kujua like hizo ma business haziwezi learn kama mi siko. Haziwezi learn hata yeye kazi anafanya. Mi ndio nilijua venye watapata hiyo, niliongea na watu wetu nikajua venye atapata hiyo job.
Kwanza hata before tuendelee, najua mimi sijakuuliza sana. Mimi nataka tukujue wewe unaitwa nani kwa majina kwanza, kwa mtu asiye kujua. Unaitwa nani? Niambie majina yako kwanza, wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Scholar.
Skola. Skola bwana ya bibi ya ma.
Sasa nikaitaisha. Venye pali tunaelekea, siwezi kubali. Mmeona venye huyo mwanaume amenidharau. Amenidharau sana. Mwanaume kwani ni nini hiyo amekupelekea kwenu anakufinya hivi, anakufinya shingo hivi. Na angeniua. Hata nyinyi mnaona ni kama mnafanya vizuri na hii channel yenu na angeniua. Mgerudi alafu mtafunga channel ama mtakibililia wapi?
Okay. Unajua kukuoa si vizuri, si ndio?
Na alikuwa amenifinya.
Lakini but ina depend mtu anakuoa kwa sababu gani. Umejua kuna makosa mtu anaweza kuua na waseme tu amefanya vizuri kumuua.
Hapana, si ukishindwa kukaa na mtu si utembeze kiatu, si uende.
Na wewe pia ukishindwa kukaa na yeye pia si utembeze tu kiatu uende.
Sasa yeye
Sikuongeleshi kwa ubaya ama iko aje sababu I'm sorry my fans, juu wanaweza sema maybe nakuongelesha vibaya. But swali langu ni wewe umesema yeye akishindwa kukaa na wewe, si ndio?
okay.
Na wewe hutaki kumwambia ukweli kuhusu mtoto.
Sasa sitaki nikae ni kama niko na kiburi, lakini kusema ukweli, hata yeye akikuja, mkiongea na yeye pole pole, atakwambia tumesaidiana. Hatukumita ati nikiwa hivi vyenye niko, hakuwa vyenye alikuwa. Sisi wote tumejegana.
Umejengana.
Na mi nimeshangaa juu ya hizo vitu zimetokea. Of which hizo vitu kama angekuwa ni mtu mzuri tungekaa chini venye tumekaa, akuje tuongee vizuri, kama tunapendana hakuna haja ya kuumizana, tugeongea vizuri, tujue vyenye bora mtoto akue ako sawa. Kama tutaachana sisi ni sawa, lakini hata kama ni kuachana, si watu wanaachananga na njia ya heshima.
Lakini mimi kitu ningependa kuuliza, ndio watu waachana kwa njia ya heshima kwa sababu you never know about tomorrow, si ni kweli? Mi swali langu, Mlikuwa mnaongea kuhusu mtoto na huyu jamaa anajiita Justo anasema anakuthreaten kama anataka mtoto. Unajua ningekuwa mimi naweza sema bibi mtoto wangu umempeana mahali, si ni kweli? Who is Justo to you? Justo ni nani kwako?
So Justo, he's a close friend of mine, of which hata akinifanyia kazi saa zingine tunaongeanga, huwa namfungukia, huwa ananifungukia juu unaona huyu bwana yuko karibu, so saa zingine anaweza mtuma juu na gari tu ya delivery aende anichukulie watoto.
Sasa you mean Justo ni mtu wa kazi wa delivery?
Ni mtu wangu wa kazi.
Okay. Okay, so aya hatukatai.
Simesikia niko na shop different, hata saa hii tulikuwa tumetoka biashara.
Nyinyi mnafanya biashara gani?
Okay, tunafanya kazi ya maholesalers.
Wholesale.
Yeah.
Kama Justo ni mtu wa biashara, mbona mnaulizana mtoto na yeye?
Okay, tuliulizana mtoto juu ako close na ule mtoto anampenda. Unaona? Anampenda huko juu sasa ni rafiki yangu, hivyo tu ndivyo wako wanapendana. Mi naweza sema relationship ya mtoto na Justo iko close. Sasa ndio naona saa zingine ananiuliza, na mtoto wako aje? Na mtoto wako vipi? Unaona? Juu saa zingine anajua tunakuanga busy, hapo penye unasikia akisema alikuwa anataka mtoto kidogo akae kidogo, ni juu kwake pia yeye ako na katoto anaweza cheza nako.
Justo ako na bibi?
Sasa sijui vizuri sana story ya bibi.
Justo ako na bibi? Haujui, si ndio? Na ni mtu anawafanyia delivery.
Sijui vizuri, okay, sijui vizuri maneno ya bibi, lakini kitu yenye najua pia yeye ako na katoto. Sasa unaona ile wacheze pamoja juu wako mid. Sasa ndio maana ukasikia hiyo story yote. So huyo angetulia, tungesikizana. Hakuna, mi sikuwa naona issue kubwa hapo ya kufanya tu cheat.
Haya. Sasa haya.
Tu fight hivyo venye tulifight.
So sahii tukiongea hivi, mtoto ako wapi?
Mtoto ako na mamangu. Yeah.
Mtoto ako na mamako? Are you sure?
Mtoto ako na mamangu. Yes.
Mbona wakati jamaa aliitisha aulize mam kama mtoto ako ulikataa?
Ni juu alikuwa ashanikasirisha. Sasa unaona huyu mtu ako na kifua, badala calm down tuongee. Yeye ashaifikiria hata si achukue tu hata ajue venye ataenda huko home aangalie mtoto, si mtoto ni wake. Kwani haezi enda huko home aangalie mtoto wako aje?
Wewe ulikuwa umemrelease ama ulikuwa umemwambia aende angalie mtoto huko?
Siwezi mwambie, si yeye pia yako na right ya kujua mahali mtoto wake ako.
So sasa tukipigia sasa Justo simu atasema yeye ni mtu wa delivery wenu.
Na ni Justo. Si niko sure hivyo. Lakini hakuna kitu ingine inaendelea.
Uko sure lakini uko sure lakini si eti unajua mtu wa kusema niko sure, yani wewe mwenyewe yani uko sure lakini si ni real.
Sasa wacha nikuambie, mi sijakuja hapa hivi ati unajua hata wewe ni mbaya sana. We kijana si mzuri kitu ya kwanza. Juu at least ungejaribu kujua hata ukisoma soma hizo message kitu yenye unafanya. Na unaona hata wewe ninaweza angalia hiyo video na tunaweza patana juu mumenifanyia aibu sana.
Sasa makosa yangu ni gani?
Mumenifanyia aibu sana.
Makosa yangu ni gani the time?
Wewe hata si mtu mzuri, hata sijui nafanya. Ni venye mimi nataka tu akuje hapa, kama tutaachana achukue mtoto wake aende akae na mtoto wake. Mimi sitaki heshima dogo. Unaona? Na hujanipendeza wewe kwanza.
Sasa mimi nimekukosea.
Wacha nikwambie wewe, umeniprovoke na umenikosea.
Mimi nimekukosea nini? Sasa mimi nikakuprovoke aje?
Kijana.
Na hata mimi sijakuwa.
Umenikosea sana. Juu haugeleta hizo mambo zote zenye ziko. Sasa kazi yangu si imesimama saa hii.
Okay. Sasa before tuongee hii kitu, si tuliagree? Hata wewe ndio ulisema tuangalie. Ni nani alisema?
Tuangalie.
Na aya, na wakati
Lakini shida ikipatikana haugesema nyinyi mko na shida zenu, endeni muongee na huko.
si nilisema muongeleshane. Nilisema hii mambo ni ya kukaa. Hata nikaita mzee, kujeni muongelesha. Nikakuuliza hii mambo hamwezi kaa chini muongeleshane. Wewe ulikasirika mpaka ukanipiga chupa. Si ulinipiga chupa madam? Na ukasema mimi sijui kenye nafanya. Na nikakwambia kuna siku utanitafuta.
Kama unajua hata sasa hii ungekuwa unakaa nika unanichimba, unanichimba, unanichimba.
Mimi hakuna mahali na kuchimba.
As long as nimekuambia venye nimekuambia, huyo mwanaume namtaka hapa.
Unaona?
Aseme kama hataki story ya mtoto, hata mimi saa hii kazi imesimama naweza jichungia mtoto wangu. Kama anataka mtoto, mimi hatutabebelezana naye tukifuatana juu ya mtoto. Hivyo tu.
We. So yeye anajua Justo.
Nani?
Huyu ana.
Mbona asimjue na ako kwa kazi? Mbona asimjue na ako kwa kazi? Na kazi ni yetu.
So you mean the guy knows Justo?
Yeah, anamjua.
We.
Anamjua.
So mmekuwa na jamaa wako ndio ukanipigia simu ukarudi. Mmekuwa na yeye wapi?
Nani? Nani?
Huyo Max. Amekwambia usiende kwa nyumba?
Sasa sahii ananithreaten. Na unajua juu amekasirika ndio nimekuita hapa.
Sasa nikuulize we, kama umejua mambo ni mazuri na hauna ubaya na wao, mbona wakati umeleteshwa haujaenda kwa polisi, umekuja kuni kwangu?
Nimekuja kwako ndio niwastaki wawili. Juu hata wewe umenikosea.
Sasa mimi nimekosea nani?
Umenikosea sana juu hizo mambo zote haungeniletea. Unaona sasa hivi yenye umefanya mambo yangu yote imekwama.
Lakini wewe ungekuwa mkweli.
Nikuwe mkweli na nini?
Unaona?
Kwani kuna mahali nadanganya?
The best thing here, the best thing madam here, it's only one thing. Hii kazi inakuanga hivi ama kitu kizuri kwa ndoa ni wewe kuongea ukweli. Wakati Justo amekuwa anaitisha mtoto mpaka anakuthreaten. Mpaka hata amekuthreaten wewe mwenyewe na ameriski mtoto, sikiza.
Wewe wachana na mambo ya Justo.
Mpaka anatusi huyu jamaa.
Wachana na mambo ya Justo. Wewe ulikuwa unataka kujua mambo ya Justo ama ulikuwa unataka mambo yangu mimi na bwanangu? Maneno ya Justo wachana nayo.
Sasa niachane nayo na hiyo ndoo.
Juu
Sikiza, unasema
nagongwa mpaka sijui inafanywa nini juu ya hizi ma reality show zenu za kukaa hapa mnanivuruga.
nani? Mimi sikiza. Mimi usijaribu kunisukuma sukuma, I'm not of your nini tafadhali.
Nitakusukuma juu.
Sikiza, you are my client.
Kwani hamwezi kuwa na heshima?
Sikiza, you are my client and I always respect my client. Sawa?
Hamwezi ni heshima.
Na kuheshimu.
Sasa wewe huoni umeniharibia kazi?
Sikiza, mimi nakuheshimu wewe kama client wangu.
So mnataka aje?
Sawa? The best thing niambie, sikiza, kuja niitie bwanangu tukae chini.
Mnataka aje? So si umegain, si umefurahia sasa?
Sasa nimegain na nini?
Si umefurahia?
Na, mimi usinifuate fuate tafadhali.
Umefurahia. Si sasa umeharibu mambo ndio unafurahia hapa. Si umefurahia? Hata sitaki usaidizi wako.
Sasa na nini?
Unaona nyinyi na huyo mtu, nyinyi wote.
Na sasa ngoja.
Wacha hata naangalia hiyo video naona tu vyenye mko tu hapo hapo na huyo director wako hapo, hata hakuna kitu mnaweza saidia.
Sasa sisi tukutetee kwa sababu wakati unafanya makosa tukutetee.
Hakuna. Ni makosa gani nimefanya? Ni makosa gani unajua nimefanya? Huyo ni brother yako?
Wacha kunipeleka mbio.
Hapana, huyo ni brother yako.
By the mimi nakuheshimu.
Mi hata sitaki hizi maneno zako hapa.
Umenisikiza? Sikiza, nakuheshimu.
Kazi yako hapa ni ku break madoa za watu.
Sikiza.
Wewe kwanza hata una heshima, una break maneno.
Sasa
Sasa sahii utanioa? Utanioa? Juu kumeharibika, kumeban.
mimi okay. Sasa si umesema tumuite.
We hata ni kijana mdogo wewe.
Sikiza, si umesema tumuite.
Kwanza jire kidogo na hizo vitu zako zenye unafanya hapo.
Ngoja aone. Su umesema tumuite, si ndio?
Hata usimuite juu itakuwa kesi kubwa.
So saa hizi
Wacha tupatane kwenye tutapatana. Hai.
wacha nikwambie, wewe unaonekana kuwa madam mrembo, lakini siwezi expect madam mrembo kaa kuwa na tabia mbaya kama hizo. Cha tu nikwambie tu.
Okay.
Juu mimi sijakuharass, unaniekelea nimekuharass.
Sasa si umeniona mjinga sana, nimekupigia simu nikuombe usaidizi.
Sio hivyo, kuniomba usaidizi si kukuja, sikiza, mimi sijakugeuka, sawa, umesikia?
Unanigeuka. Mbona unanigeuka wewe? Unataka hata wewe kunipiga?
Sikiza. Na, sasa mimi sikupigi.
Unataka hata wewe kunipiga?
Mimi sikupigi.
Na mbona unaona nikaa niko mnyonge juu nimekuitisha usaidizi?
Sikiza. Sikiza, mimi sipiganangi na wanawake. Umenisikia?
Okay, eh. Sasa si umeniona mnyonge sana, ninakuitisha usaidizi, wewe unaniongelesha vyenye unataka.
Sikiza. Wewe sasa ukiongea mimi nimekuongelesha venye nataka aje.
Mimi ninakaa vizuri sijui nini, hizo ni vitu gani unasema?
Unaona, sikiza. Mtu anataka usaidizi ni mtu unakaa hapa chini unaongea kwa heshima. Sasa aya, hii ni heshima gani?
Sasa nataka sasa, unajua juu hiyo kitu ni umerekod, si umerekod na naweza wafunga nayo. Sasa nataka umpigie simu kama atanilipua aniripue.
Sasa wacha sikiza. Sikiza, nishike kwa heshima tafadhali.
Umesikia? Sikusiki kwa heshima. Unajua hata wewe umenidharau sana na hizi show zako.
Marcus, hebu kuja ushike huyu mwanamke huyu.
Hizi ni show gani hizi za kuharibia watu?
Nani?
Ni show gani hizi?
Marcus, kuja ushike huyu mwanamke. Sipiganangi wanawake kwa show zangu.
Sasa mimi hata unajua ukinipiga sina shida.
Marcus, kuja ushike huyu. Mimi sipigangi wanawake kwa nini zangu.
Nipige, nipige, hata nataka munipige wote.
Sikiza, Marcus mpeleke akae huko. Sipiganangi wewe, mpeleke huko.
Nipige munieke huko.
Ona madam,
Eh?
Mpeleke huko.
tulia tulia.
Wacha wanieke kwa hizo show zao.
Sipiganangi na wanawake,
Wanakuja
Si ampigie simu.
mpeleke huko.
wanakuja tu. Sasa unapiga huyu
Hizi ni
Suende ukae huko.
nani na nini?
mashow gani? Wewe unasikia naniongelesha aje hapa?
Nimekuongelesha aje?
Hizi ni show za nini hizi?
Sikiza madam, sijakuongelesha kwa I do respect you. Sawa? Na kuheshimu kama mwanamke wa heshima. Na nimekuelezea unaonekana kuwa mwanamke wa heshima. Si expect uongee vibaya venye unaongea hapa.
Si umpigie simu basi juu sasa ni sawa. Nataka kukua wa heshima, mpigie simu.
Sikiza. Ya, sasa kaa chini basi. Unanishika.
Mpigie, kwani hata mnarudi side yenu amewaripa?
Sikiza. Unanishika tai venye, unanishika tai venye unanishika hivyo.
Amewaripa. Amewaripa.
You expect mimi nikusikize wakati unanishika tai venye unanishika hivyo?
Amewalipa. Kwa hivyo amewalipa sasa maisha yangu iko hatarini.
Sikiza one. Sina ubaya. Sikiza, sina ubaya na wewe, but what you have to do, kama unataka nimuite, kaa chini. Sawa? Mimi ndamuita kwa heshima sana.
Lakini si kunikuja hapa unanishika tai, unanipeleka venye unanipeleka.
Lakini hata hizi mashow zenu, mashow baya za kuharibia watu madoa zao. Hizi ni show gani hizi?
Mimi
Kwani hamngejua vyenye mnaweza ongea tu politely hapa kama hamna maneno mingi?
wewe ongea tu bado.
Sasa inafika mahali mpaka unaniongelesha vibaya.
Bado tunakurekod. Wewe ongea tu, ongea yako umalize.
Mbona mnanirecord, mnanirecord?
Sawa, kaa chini. Kama unataka nimpigie simu na mimi ukitaka nimuite, mimi uongee ukweli. Mimi kama uongei ukweli, mimi simuiti. Ama nikimuita akikuja, mimi sitakusikiza. The best thing ukae chini, uniambie ni ukweli.
Mpigie, si ati nakubebereza. Kama unampigia simu ni umpigie. Si kushida hapa hivi tena tuanze kubeberezana. Nikikupigia simu si hiyo yenye amesema nisiende kwa nyumba, usumeniambia nikuje. Sasa ni nini?
Mimi nimekuambia wakati umenipigia simu nimekuambia kuja tukae chini tuone vile tunaweza saidiana. Hivyo ndio mimi nimesema, si ndio? Sasa wewe umefika hapa badala unisikize due to your respect. Mimi nakuongelesha vizuri.
Huyo mwanaume hata hakuji hapa ati sijui turudiane ama nini.
Wewe unanipeleka mbio.
Ni achukue mtoto wake, kama wataenda na yeye waende na yeye.
Na sasa kama achukue mtoto yake waende naye basi.
Kama nabaki na mtoto atoke kwa maisha yangu.
Basi ungechukua tu mtoto umpelekee.
Wewe umeona venye huyo mwanaume amenifanyia hapo. Sasa mnafurahishwa na vitu kaa hizo.
Mimi hakuna kitu nimesikiza.
Hata nyinyi wenyewe hamna adabu.
Mimi hakuna kitu nimefanya. Sawa. Don't step on my wires here. Kaa hapa mimi nikuitie mtu wako. Kaa hapo kama unataka nikuitie bwana.
Hakuna, usimuite mtu wako. Aitwe hapa kama ni kuongea tuongee tumalize hiyo story. Ndio hivyo tu.
Ndio. Na si ukae nimuite. Si nimekuambia kaa nimuite. But mimi usiwahi kuja kunishika hivyo tena. Usiwahi.
Hapana, kukushika lazima nikushike.
Sikiza, usiwahi.
Juu hamna heshima, hamna heshima. Mugezuia hii mambo yote isifanyike.
Ama umuite na simu yako.
Nimuite na simu yangu kwa nini?
Haya. Eka namba yako hapa. Na wewe mwenyewe umuite umwambie uko hapa. Sababu madam mimi niko ready kukusikiza. Ama niko ready kukusikiza, msikizane na mtu wako. But the way you talk, wewe mbona unanipeleka mbio hivyo?
Lazima nikupeleke.
Before nimpigie simu, sikiza.
Lazima nikupeleke.
So before nimpigie simu, sijui atakuja ama hatakuja. I don't know. Sijui kwenye mmefikishana. What I normally do, huenda atafuatilia hizi video na atawatch. I just give you this. Mwambie kitu kwa kamera. Muite Max. Ni bwana, angalia hiyo mic na umwambie kenye utaweza. Mic nini, kamera ndio hiyo, shika. In case yani akose kukuja na apatane na hii video. Mwambie kitu unaweza mwambia.
Haya Max, umenijaribu. Leo ndio umenijaribu kabisa kabisa. Na sikudhani tutafikishana hapo na wewe. Sikudhani kabisa tunaweza fikishana hapo na wewe. Nilikuwa nimekuambia vizuri sana. Tungeka kama kuna shida, tukae chini tuongee. Saa hii umeraise kiburi, umeanza kwanza umenipiga mbele ya watu ukaniweka chini. Hiyo kitu utailipia na mimi sitaki pole zako. Kama ni mtoto wako unataka useme na heshima nikupatie mtoto. Lakini heshima dogo dogo mimi hapana. Hapana, na ujue umenikosea sana. Na kwenye nimekutoa umenikosea sana.
Wewe utamwambia mtoto hapo hapo.
Nani?
Wewe
Mtoto si yuko kwa mama yangu, ako kwa shosho yake.
ulisema wewe ndo nani kwa kazi?
Nani?
Wewe kwa kazi. Ulisema wewe ndo ati
Sisi wenyewe kazi ni yetu, sisi ndio tuna manage job.
So hii kazi
Jasto ni employer wetu.
anamjua, nyinyi mmeandika Justo.
Si ulisikia alisema anamjua?
Ndo nakueleza nyinyi mmeandika Justo, si ndio? Ni dereva wenu wa delivery.
Wa kazi ya.
Sawa.
Sasa tu juu namwambianga niangalilie kazi nifanyie nini, tuko cross na yeye.
Sawa, mimi sina ubaya. Unajua wewe ndo unanipeleka mbio. Wakati nakusikiza wewe unanipeleka mbio.
Hapana, hata wewe ulikuwa unataka kuleta heshima dogo.
Acha niweke credo ya kutosha kwanza, msianze kuongea hapa. Mniambie oh credo haitoshi, oh sijui nini. Lakini madam, never be that like again. Mtu mzuri kama unataka watu wakusikize mahali ama unataka kusikizwa.
Hapana. Nasikizwa na wenye wanataka kunisikiza.
Sasa
Si kama hutaki kunisikiza si lazima unisikize.
mimi nimekosea
Kwani si lazima unisikize. Hizi mavitu nilikuwa nimezikataa. Hata ni vitu zenye zinanikosea heshima. Watu wenye napelekeanga vitu wakiniona tukipigana hivyo na bwanangu kwa barabara.
kwa makosa yako.
Kwa makosa gani? Mi sina makosa.
Wakati yeye alikuwa na kama kosa kadogo ulimuhanta kabisa.
Mi sina makosa. Hapana, mi sina makosa.
Mi hakuna makosa niko nayo.
Na mimi siongei na yeye, wewe mwenyewe uongee na yeye.
Si oh, nikiongea na yeye nini na yeye?
Ashike simu. So umesikia napiga?
Jua vyenye utafanya.
Sasa mimi nitafanya aje?
Wewe ndio ulianza hii maneno, jua vyenye itaisha.
The mobile you're calling is not
Piga tena.
Ashike simu.
Piga tena.
Napiga mara ya mwisho asiposhika.
Sasa hata siendi.
Ati?
Siendi. Unaona nyinyi tutaangaliana tu na nyinyi. Si hakuna mahali naenda.
Eti hadi ufanye? Sisi tutakuwaje hapa? Kwani sisi tunaishi hapa?
Hapana.
Ndio huyo. Hello Mr. Max.
Hello. Hello.
Ni aje ndugu yangu?
Ah, niko poa sana.
Mimi nikitoo the guy tumepatana pale.
Ah.
Na huyu madam anasema mmepatana hapo mkaletana mbio sana akarudi hapa kwangu.
Madam ni mtu pumbavu sana, eh? Just imagine hii kujitolea nimejitolea yote. Eh? Mimi nahangaika huku nje. Chenye najua tunahangaikia kumbe si changu.
Ako hapa, ebu
Si chako kwani ni cha nani?
si umwambie shika simu.
Nikuulize hivi.
Uulize nini mshenzi wewe?
Umenipata kwa kitanda na mtu? Ni kwa kitanda umenipata?
Mlifanya kwenye mlifanya, hapo mtu anaweza akakuuliza mtoto eh? Mwenye si wake. No wonder huyo mtoto damu.
Huyo mtoto time hukuangi wanakuanga na huyo Justo.
Hapana.
Wanakuanga na yeye.
No wonder huyo mtoto damu yangu ijaelewana na yeye.
Hakuna na mbona anakufanana? Mbona akufanane kama si wako?
Hakuna kufanana yenye iko hapo.
Mbona ni wewe ndio hujatengeneza urafiki mzuri na mtoto. Juu uko huku, uko huku, uko huku.
Mtoto na baba urafiki haifai kutengeneza. Mtoto na mtoto ni mdogo, nitatengeneza aje?
Wewe umepotelea hapo kwa kazi, unafanya kazi.
Mtoto ukimshika analia.
Sasa fanya hivi, ebu ukuje ujue mtoto wako atakaa namna gani.
Mimi nakuja kama Justo ako hapo. Kama huyo mtu hayuko hapo siwezi kuja, eh? Kama hayuko hapo siwezi fika huko. Juu naona hii na
Kuja.
umenidisappoint sana.
Kuja.
Max, Max, hebu kuja uongee na huyu mwanamke wako asiniletee shida hapa.
Ukuje. Kuja. Akuje.
Huyo mtu ni ache nisiite majina yenye nataka kuita, ache tu niache kuita.
Ndugu yangu unaweza kuja, si kwa ubaya, kwa heshima tu zako unaweza fika.
Sijafika hadi kwa nyumba mimi.
Na mmepatana na yeye wapi? Jamani niambia mmepatana ukamwambia asikanyage kwako.
Ah, kwangu nimekataa. Siwezi kaa na mkora.
Oh, so
Usiniite mkola.
Nimekataa.
okay, saa kuja muongee, kuja muongee uone mnaweza fikishana wapi, sawa?
Usiniite mkola kitu ya kwanza. Kijana nimemuosha, usiniite mkola.
Mimi nikikuja hapa nikujua Justo ni nani, eh?
Akwambie Justo ni nani, si ndio?
Hata huyo Justo nitamuosha akushide. Kuja uchukue mtoto wako.
Sawa sawa.
Sawa, basi wewe kuja ndugu yangu. Madam, we ni mtu unakaa kuongea vibaya.
Sijaongea vibaya.
Unakaa ni mtu sasa ukisema utamuosha Justo ang'are kumshinda.
Juu sasa ako innocent. Tunakosana juu ya kitu ino. Huyo mtu hakuna kitu anajua. Hata akikuja hapa hivi atashangaa hizi ni maneno gani. Juu yeye hajui hivi. Anatupea heshima, anatufanyia kazi. Nikimtuma achukue mtoto saa yenye maybe niko busy, ananichukulia mtoto. Wanakaa hapo kwa kazi kabla msichana amchukue. Sasa ni vita ni za nini? Hizo vita zote, hizo drama zote zilikuwa necessary?
But ungemwambia tu babe, sikiza.
Nikuambie, mbona baye nikuulize.
Unajua wewe ndio ungemuongelesha in a good way.
Hata wewe vyenye uko hapa, ungetaka sister yako afanyiwe kitu yenye nimefanyiwa?
Okay, kama ako na makosa mimi siwezi mtetea.
Oh, so niko na makosa?
Juu hata pia mimi nikikosewa, nitafili uchungu.
Nikuulize, story iko kama ni mtoto anashuku si wake, si wafanye DNA.
Mimi hatujasema wanashuku si wake ama si wake. Wewe ndio umechat na Justo na wewe mtoto. Hata the best thing tu.
Na nimekuambia mtoto ni vyenye ako na uhusiano mzuri na Justo.
Sawa. So tungoje bwana.
Mgojeni.
Tumngojeni ama unamngojea? Hiyo ndo nafu kumngojea.
Okay, na mgoja lakini pia
Sawa. Whichever time you are watching my people, be there. Let's wait and see.
Mi sina lingine, mi nimesema asanti kwa wale watu wote wamesimama na sisi. Wana Kituo Smart KE TV with this YouTube channel since we open it and now we are still going on and we are still praising on.